Bismillahirrahmanirrahim. Mtu anayefariki ni lazima pia apitie kwenye mtihani wa kukabiliana na malaika wa mauti, yani Izraili alayhi salam, na malaika wengine walio chini ya amri yake, na hilo huwa ni lenye kutisha sana. Sura Izraili alayhi salam anapokuja kuchukua roho za watenda madhambi na makafiri, ambayo hata mtu madhubuti kabisa hawezi kuvumilia kuiona. Imesemwa kuwa mara moja Ibrahimu alayhi salam alimuomba Izraili alayhi salam amuonyeshe sura ambayo anaivaa anapochukua roho za waovu. Yule malaika akamwambia kuwa hataweza kustahamili kuiona, lakini Ibrahimu alayhi salam akasema kuwa ataweza kustahamili kuiona. Izraili alayhi salam akamwambia ageuke nyuma, naye akafanya hivyo. Baada ya muda mfupi, malaika Izraili akasema, sasa angalia huku, na Ibrahimu alayhi salam akamgeukia. Yaliyokutana na macho yake yalikuwa ni jitu kubwa lililovaa nguo jeusi lenye sura nyeusi na nywele ndefu, na kila nywele imesimama bila kupinda, linalotoa harufu mbaya pamoja na miale ya moto inayotoka mdomoni mwake na puani mwake. Nabii Ibrahimu alayhi salam hakuweza kuvumilia kuyaona haya na akazimia. Alipozindukana Izraili alayhi salam alikuwa amesharejea katika hali yake ya kawaida. Hapo Ibrahimu alayhi salam akasema, hata kama kusingekuwa na adhabu nyingine yoyote kwa waovu, mtihani wa kutisha wa kukabiliana na Izraili alayhi salam katika sura kutisha kama hile ingetosha kwa ajili ya adhabu yao. Hii ndiyo sura ambayo malaika wa mauti hutokeza anapokwenda kwa watu waovu, lakini anapokuja kuchukua roho za watu wema na watumwa wanyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hutokeza katika umbile zuri, amevaa sura nzuri ya kupendeza. Ibrahimu alayhi salam alipomtaka Izraili alayhi salam kutokeza mbele yake katika umbo ambalo huchagua anapowatembelea watu wema, alimuona amesimama mbele yake kijana mzuri kabisa aliyevaa vizuri akiwa na manukato kwenye mwili wake wote. Ibrahimu alayhi salam akasema, hata kama kusingekuwa na starehe nyingine kwa ajili ya mumin zaidi ya neema ya kuona uso mzuri wa Izraili alayhi salam wakati wa kufa, hilo lingetosha kwa ajili ya starehe yake. Allahu akbar.